Sijaona bado. Kwa Yesu hakuna wazee, wote ni vijana. Haleluya. Mchezee Bwana kwa wakati ulio nao, kwa sifu Bwana kwa roho na kweli mtakatifu. Amina. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. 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 Haleluya! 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 Tunaenda kumwinua Bwana kwa wakati huu. Haleluya! Inua, inua. Inua Yesu, inua. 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 Geukia jirani yako ukaenda kumbariki. Geukia jirani yako kwa tabasamu zuri sana. Haleluya. Bariki, bariki. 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 Haleluya. Tunakubariki madhabahu ya Bwana. Haleluya. Geukia madhabahu ya Bwana tukaibariki. Bariki, bariki. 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 Haleluya. Oh Yesu ndiye. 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 Oh mwamba, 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 mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, mwamba. Oh mwamba, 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 mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, mwamba. Oh Yesu ndiye. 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 Twende tu namna hii. Cheza mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Ni wakati wa kwenda kumwabudu Bwana. Hebu funika macho yako na nyosha mikono yako juu, ni ishara Ya kusalenda na kunyenyekea mbele za Bwana. Haleluya. Asante Yesu, unastahili kuabudiwa wewe peke yako, hakuna mwingine kama wewe Mfalme. Sijaona Yesu kama wewe. Wewe mwingi wa rehema, wewe mwingi wa huruma. Tunasema unastahili asubuhi ya leo. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Nani kama wewe? Unastahili Baba, unastahili Yesu, wewe unastahili Baba, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili kunyenyekewa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Baba, unastahili Yesu, wewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Nani kama wewe? Unastahili Yesu, wewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Mfalme wa wafalme, unastahili Baba, peke yako unastahili Yesu. Wa kwanza na wa mwisho, unastahili Baba, wewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Nani kama wewe? Unastahili Yesu, wewe unastahili peke yako Mfalme, hakuna kama wewe, unastahili Baba, unastahili Yesu kuabudiwa asubuhi ya leo. Alfa na Omega, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kunyenyekewa, unastahili wewe Baba, unastahili kunyenyekewa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mfalme wa wafalme, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa. Nani kama wewe?
Peke yako Jehova unastahili Mfalme. Nani kama wewe? Unastahili Yesu. Sijaona kama wewe Mungu wangu, ndio maana nasema unastahili asubuhi ya leo. Nani kama wewe? Unastahili Baba, wewe Yesu kuabudiwa, wa kwanza na wa mwisho, unastahili Baba. Sijaona kama wewe Mungu wangu. Asante Mesia. Mungu Eliya, na ijulikane kwamba upo. Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo. Mungu mponyaji, na ijulikane kwamba upo. Mungu usiyeshindwa leo, na ijulikane. Eliya, na ijulikane kwamba upo. Mungu na ijulikane, na ijulikane. Eliya, na ijulikane kwamba upo. Mungu mponyaji kwetu, oh, mtetezi Eliya, na ijulikane kwamba upo. Mungu na ijulikane, na ijulikane. Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu, na ijulikane kwetu, na ijulikane. Eliya, na ijulikane kwamba upo. Mungu, Mungu mponyaji, Baba wa huruma, mwingi wa rehema, na ijulikane, na ijulikane kwetu, na ijulikane. Asante Jehova, ujulikane juu ya ibada hii kwamba wewe Mungu hupo. Wewe Mungu uliyepasua bahari ya Shamu, wewe Mungu uliwaponya viwete nao wakatembea, wewe Mungu ambaye unajibu ambao vile sisi hatuwezi. Majira haya Bwana Yesu ijulikane ndani ya ibada hii. Aliye na mzigo wake mfalme asitoke kama alioingia nao, bali Bwana wewe uliyesema njoni kwangu wote wasumbukao na kulemewa na mizigo, Bwana ikajulikane wewe ambao unatenda, wewe ambaye Bwana unafufua wafu, ambao Yesu ulimfufua Lazaro. Yesu, fufua afya zetu ambazo zipo katika hali na kufa. Bwana, fufua huduma zetu, fufua familia zetu, ijulikane asubuhi ya leo juu ya ibada hii. Tunahitaji kukuona Mungu ukitenda, tunahitaji kukuona Jehova ukitembea nasi. Ujulikane Mfalme, ujulikane katikati ya haja zetu, kama ulivyojulikana kwa Hana alipoingia Shilo akakutajia aliyo ndani ya moyo wake. Yesu ukaonekana ukafunuka tena. Bwana, ijulikane asubuhi ya leo juu ya ibada hii, tukuone wewe katika neno lako Mfalme, tuhudumie juu ya kila mahali, tuhudumie tena Yesu. Madhabahuni yako wewe ni Mungu ambaye umesema kila alitiaye jina lako Bwana ataokolewa. Yesu, wanawake hawa, wanaume hawa asubuhi ya leo wameonekana mbele zako wakinyenyekea kwa moyo utiifu. Yesu, unaijua mioyo yao mtakatifu, unatujua vyema jemedari kuliko tunavyojijua. Bwana, uonekane katikati yetu Mfalme, onekane Bwana, onekana ukitenda vile ambavyo sisi hatuwezi. Yesu, ulisema wewe hutazami sura, ila unatazama yaliyo moyoni, unatazama moyo wa kila mmoja. Tazama moyo wa mwanamke yule.
Mponye mfalme wa wafalme, mtazame kwa upya, hudumia kanisa lako majira haya, jemedari wetu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Nani kama wewe, Simba kabila ya Yuda? Nani kama wewe, mfalme wa wafalme? Wewe ni Mungu uliye hai. Tunaliinua jina lako mtakatifu, tunasema unastahili majira haya. Tunakuinua wewe ambaye mwanzo na mwisho. Tunaungana maserafi na makerubi kwa ajili ya kulitukuza jina lako, kwa ajili ya kuliinua jina lako, katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu mkuu aliye hai. Baba, achilia neema yako, achilia nguvu yako mahali hapa. Tazama na mtumishi wako mfalme anayekwenda kusimama majira haya leo. Bwana, achilia mafuta mabichi ndani yake Baba, aliyo ya kwake yakanyamaze, bali utukufu wako ukaambatane naye, maana umesema wewe ni neno, neno lako ni uzima kwetu, neno lako ni uponyaji Bwana, neno lako ni nguvu katikati yetu. Tunakuinua wewe mfalme, sema na kila mmoja ambaye Bwana majira haya anasogea mbele zako kiuaminifu. Ninafungua fahamu zake na akili yake, ninaondoa mawazo machafu yasimamayo ndani yake, bali Roho Bwana tuatamie. Mungu mwenye nguvu, onekana wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Simama mtakatifu, simama Mungu usiyeshindwa. Mahali hapa ni wewe tu, ibada hii ni wewe tu. Sisi hatuwezi pasipo wewe, sisi hatuwezi pasipo wewe Mfalme. Tunalibariki jina lako, tunaliinua sana, tunasema ni wewe unatosha, tunasema ni wewe mwaminifu wetu. Tunaungana maserafi, tunaliinua jina lako na wazee 24, tunainama na kusujudu, tunasema wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, hakuna aliye kama wewe, jemedari wa jemedari. Endelea kumwinulia Bwana, mwambie Yesu, niko tena mahali hapa, ibada ya leo usinipite. Unapogusa wengine na kuwabariki, unapogusa wengine na kuwaponya, Yesu niponye na mimi tena katika hali ya kufa. Anasema Roho ni yule yule jana, leo na hata milele. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, lilika juu ya ibada yetu, lilika ndani ya kila mmoja, lilika Bwana ukatugange mioyo yetu. Yesu, tunakuinua wewe mtakatifu wetu, katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu mkuu aliye hai. Wewe peke yako unastahili Bwana, wewe peke yako unatosha mfalme. Sijaona kama wewe jemedari wa jemedari, na maana ninaliinua jina lako majira haya mtakatifu wangu. Asante Roho Bwana, asante uliye mwaminifu, asante kwa ajili ya kutuhudumia tena, asante kwa sababu ni wewe tu, hakuna kama wewe. Sijaona aliye mwaminifu ndani yetu ila ni wewe Baba. Tazama wengine ambao majira haya walitamani kuingia hemani mwako. Sisi ni nani mfalme? Sisi ni nani mbele zako? Sisi ni nani jemedari? Tunasema asante Bwana, asante kwa ajili ya neema hii, asante kwa ajili ya kibali hiki, asante kwa ajili ya uzima ambao umetupa mfalme. Tunasema asante mfalme wetu. Onekana tena jemedari, onekana katikati ya kusanyiko hili kubwa. Hudumia Bwana kanisa lako, hudumia mmoja mmoja Bwana, vile ambavyo wewe unapenda, katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu mkuu aliye hai. Asante Jehova, asante Mungu, asante jemedari wetu, asante kwa ajili ya mengi ambayo unatutendea. Hujawahi kutuacha Bwana Yesu, hujawahi kutuacha mfalme, bado tunaona utukufu wako ukiambatana nasi. Asante mfalme wetu, ni wewe tu Bwana. Asubuhi ni wewe, ni wewe mfalme. Nita asante Yesu. Hudumia watu hawa Bwana, hudumia kanisa lako mfalme. Asante mfalme, mfalme. Asante Yesu, asante Yesu, asante jemedari. Ijulikane ndani ya maisha yetu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Endelea kumshukuru Mungu mahali ulipo. Mwambie Yesu, ninasema asante kwa ajili ya ibada hii ya awali. Bwana Yesu, tunakushukuru, wewe ni mfalme kwa ajili ya ibada hii. Ninaona unaendelea kuwatukuza watu wako, naona unaendelea kuwafungua Bwana. Onekana katikati yao jemedari wetu, sema na kila mmoja sasa unavyopenda mfalme wetu, katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu mkuu aliye hai. Nikiomba haya na kuamini ya kwamba Bwana unakwenda kutuhudumia tena zaidi ya jana, Katika jina la Yesu. Hebu mshangilie tena Bwana Yesu, makofi na vigelegele. Sijasikia makofi mazuri kwa ajili ya huyu Yesu. Mshangilie tena Yesu, mshangilie Yesu kwa makofi ya juu. Haleluya. Amen. Karibu mzee na Mungu akubariki. Makofi mazuri kwa mzee wetu wa kanisa. Mshangilie tena mzee wetu wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Praise, Mungu awabariki. Mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni muda mwingine mzuri kabisa tunaenda kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kamata sadaka yako we mwenye fungu la kumi, sogea madhabahuni nitakapoenda kumwinua mtumishi wa Mungu, na usimame kwenye kiti chako. Kamata sadaka yako, simama kwenye kiti chako. Karibu mchungaji kwa ajili ya kwenda kuziombea sadaka zetu.
Simame kwa miguu yetu, wenye mafungu ya kumi, basi naomba tusogee hapa mbele. Tusimame kwa miguu yetu wote. Kama hauna sababu ya kukaa, na wale wenye mafungu ya kumi naomba tusogee mbele. Kamata sadaka yako mahali ulipo, tuende tukaitakabali mbele za Mungu. Funika macho yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ile sadaka yetu ya mlango wa kuhani na sadaka zote tumeziombea tayari. Basi nitaomba tu kikapu tutoe kwa ajili ya mlango ule wa kuhani, tukabariki nyumba ya mchungaji sawa sawa na neno la Bwana lilivyomjia Elisha na kumwambia aelekee moja kwa moja mpaka katika mji wa Sarepta, na Bwana akamlisha huko kupitia yule mwanamke ambaye aliyekuwa katika kipindi cha dhiki. Basi na Mungu akamkumbuka yule mwanamke wakati wa dhiki yake.
Nitaomba simama mahali ulipo, tukamate ile sadaka ya mlango wa kuhani. Mahali popote ulipo, nitaomba simama tukatoe ile sadaka. Bwana Yesu, bariki sadaka hii, ukaibariki kwa damu yako, tumeomba na kushukuru. Amen. Karibu kwa ajili ya kutoa hiyo sadaka ya mlango wa kuhani, wote tukaribie. Asante. Basi mahali ulipo mchapie tu Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki wale ambao wamejitoa kwa ajili ya ule mchango wa baba ambao tayari wameshaanza kupunguza. Bwana Yesu awabariki sana. Na wewe ambaye ulichelewa, basi nitaomba mahali ulipo muone mzee wa kanisa kwa ajili ya kupunguza ule mchango wa ile pesa ya baba, halafu tuendelee na majukumu mengine hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ainuliwe sana kwa mambo mengi aliyotutendea katika maisha yetu, lakini pia awabariki watumishi wote ambao wanaitenda kazi ya Bwana kwa moyo mmoja, kwa moyo mkunjufu, na pia Mungu awabariki wale ambao wanajitoa katika kazi yake kwa namna moja ama nyingine. Yesu atawalipa sawasawa na jinsi mnavyojitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata we ambaye umejitoa tu kufika kwenye ibada ya leo, kuna jambo Yesu atalitenda kwenye maisha yako na utaendelea kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tuna ujumbe unaosema itengenezeni njia, tengeneza njia yako. Ujumbe wetu unasema tengeneza njia yako. Katika maisha ya mwanadamu kuna nyakati nyingi sana ambazo unapitia. Hizo nyakati zinafika wakati zinakukatisha tamaa kwa sababu ya mambo yanayojitokeza. Na ukiona jambo linakuja mbele yako, ujue nyuma kulikuwa kuna jambo jingine. Ujumbe utaandika itengeneze njia yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo watu wako wamekusanyika hapa, na kwa sababu ya neno lako na ujumbe huu ukadumu katika maisha yao, wakizitengeneza njia zao zikakupendeze wewe hata katika makazi yao, afya zao.